Akizungumza jijini Arusha, katibu mkuu wa Mila Tanzania Amani Lukumay amesema kazi kubwa iliyopo ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi hasa wa jamii ya Kimasai ambao kushika kichwa na kutemea mate bado ni mila zinazopendwa bila kujali athari zake.
Tumeanza kuhamasisha wenzetu kuachana na tabia na mila ya kuhakikisha kwamba wakati wa kubariki watoto basi lazima umshike kichwa, au wakati mwingine kubariki kwa kutumia maziwa na kutemea, jambo ambalo lingeweza kuendelea kuambukiza ugonjwa huo Corona ambao unaambukizwa kwa kwenda kwa zaidi. Kwa hiyo tunaendelea, tunajua ni ngumu, lakini utamaduni kidogo kidogo tukielimisha wataendelea kuacha.
Nao baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha wanatazama jitihada hizo kama mfano wa kuigwa na makabila mengine katika kuhakikisha usalama wa mtoto hasa wale wenye umri wa kuanzia mwaka 0 hadi miaka 8.
Hizo mila kwa sasa waziweke kando, tabia ya nchi na hali jinsi ilivyo, kwa hiyo zinaweza kuwa na madhara kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ungetafuta kitu bora zaidi ambacho kingeweza kufanya ikawa bora zaidi.
Wazazi au wawe ni ndugu, jamaa, waache hiyo tabia, sio nzuri, itazidisha maambukizi kwa watu wengine.
Aidha, Lukumay ameongeza kuwa kwa sasa elimu imeifikia jamii hasa wale wa maeneo ya pembezoni juu ya umuhimu wa kumlinda mtoto, ikiwa ni pamoja na umuhimu wa chanjo na lishe bora katika kipindi chote cha ukuaji.
Kwa kina mama wajawazito na watoto, vituo vingi vimejengwa kwa kweli. Tunashukuru Mungu kwamba kama hakuna kituo mahali, lakini timu kutoka wilayani wanafika mobile clinics na kuja kuhakikisha kwamba akina mama wajawazito na watoto wanapata huduma ya chanjo na pia wanatoa elimu.
Haya ni mafanikio yanayotokana na kazi kubwa inayofanywa na wadau wa watoto wakiwemo Children Across Fire katika kuhakikisha mtoto anakuwa salama kutoka katika maambukizi ya magonjwa. Beatrice Gerald, Makutano TV, Arusha.